Sisi kama Simamia TV tumeamua kuungana na kila mmoja ndani ya Tanzania na hata nje kwa wale wote walioguswa na msiba wa mama yetu mpendwa Gertrude Lwakatare aliyezaliwa Disemba 31 mwaka 1950 na kufariki dunia Jumatatu ya tarehe 20 Aprili mwaka 2020. Lakini pia mama huyu alikuwa ni mwanasiasa hapa nchini Tanzania na alikuwa mmoja kati ya wabunge wa viti maalum aliyeteuliwa na rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete katika mwaka 2007. Mnamo mwaka 1987 Mama Lwakatare alianzisha taasisi ya elimu ya St Mary's School iliyokuwa ikifundisha kuanzia nursery hadi primary pamoja na high schools. Mnamo mwaka 1995 mama huyu hakuchoka kuendelea kufanya mambo makubwa ambayo yanainufaisha jamii. Alianzisha Mikocheni B Assemblies of God akiwa na PhD ya Community Development pamoja na Christian Education kutoka Moody Bible Institute huko Chicago. Pia Mama Lwakatare ilipofika mwaka 2006 aliendeleza shauku yake ya kufanya mambo makubwa yenye manufaa katika jamii. Wakati huu akaamua kufungua kituo cha Bright Future Orphanage Center ambacho kilikuwa kikiwalea takribani watoto 700 hivi, na wengi wao wakiwa ni wale waliotoka katika mazingira magumu. Na kituo hiki kilikuwa kikipewa sapoti ya kiuchumi na waumini wa Mikocheni B Church pamoja na baadhi ya mashirika ya kimataifa. Na tarehe 8 mwezi March mwaka 2020 alipata tuzo ya mwanamke mwenye ushawishi mkubwa uliopitiliza, yani mwanamke wa shoka, ambaye ni mwasisi wa kwanza wa shule za English Medium nchini Tanzania. Pia alikuwa ni kiongozi wa dini na mwanasiasa. Hii ni historia fupi ya Mama Gertrude Lwakatare. Sisi kama Simamia TV tunasema pumzika kwa amani Mama Gertrude Lwakatare. Tunaungana na Watanzania wote katika kuomboleza msiba huu ambao umetupata.